Mimi ni shujaa wa kila mahala. Uliza watu wa Butimba. Mimi ni mjela jela, nitakunyoosha. Hapa ni mguu wako mguu wangu kwenda polisi.
Wewe tunaondoka vipi? Mimi sijafanya hayo makosa unayoniambia.
Nasema tunaondoka kwenda polisi.
Siendi kokote.
Chachandu, oh, chachandu, eh.
Jamaangu, unajua nimesimama hapa muda mrefu sana kutazama gonga katika hilo geti. Sijui una shida gani ama unaumwa?
Ah, ni kweli nimegonga geti sana na nimekuja zaidi ya mara mbili mara tatu, lakini kila napogonga hakuna mtu anayetokea. Ila nimempatia mtu pesa kwa ajili ya kufanya kazi katika ofisi hii, lakini kila anapokuja sasa nashangaa hakuna mtu anayetokea.
Karibu ndugu zangu, sijui naweza nikawasaidia.
Bila shaka wewe ni Dr. Pepe. Ni tumekuja mbele yako hapa au niko mbele yako hapa. Mimi ni mfanya biashara, hususan zaidi ni biashara ya mahospitali. Kwa hiyo naagiza vifaa au napata oda ya madaktari bingwa kwenye hospitali zao kwa ajili ya kuwafuatia vifaa wapi? China. Kwa hiyo nimefanya biashara kwa muda mrefu na ni mzoefu. Kwa hiyo nilitamani kutokana na hospitali yako ni kubwa na watu wengi wanafahamu, basi si vibaya kama nikikuagizia vifaa mbalimbali viko hivyo CT scan, vifaa vya kutibia labda magonjwa sugu na mengine mengi utakapokuwa unahitaji ambavyo huna. Kwa hiyo tungeweza tukaongea kidogo kwa ajili ya kuniagizia au kunipa hiyo tenda ya kufanya kazi yako.
Sawa, mimi nadhani hiyo ni dili poa sana.
Sasa sielewi shida nini.
Kitu ambacho utambui, hiyo hospitali imefungiwa muda mrefu, na kama una shida ya hospitali, kuna hospitali mpya pale imefunguliwa.
Ah, unaponiambia imefungwa sasa sielewi hapo. Maana tayari mimi nishatoa pesa kwa mtu kwa ajili ya kufanya kazi katika ofisi hii.
Da, ise. Hapo jamaa wangu utakuwa umepigwa, kwa sababu hiyo hospitali imefungwa muda mrefu, hivyo haitumiki. Na ninavyohisi utakuwa umepigwa, yani umeibiwa. Kwa ushauri wangu, unaweza ukafuata uongozi wakamfuata mhusika, inawezekana ukalipwa.
Basi sawa, asante kwa msaada wako ndugu yangu.
Basi sawa, mimi nilikuwa nenda zangu hivi, tuonana kwa wakati mwingine.
Huyu Maganga kumbe mshenzi. Yaani anadanganya ofisi inafanya kazi kumbe imefungwa. Sasa tutajuana huko mbele huko.
Na hivi ndio vitu ambavyo mimi mwenyewe binafsi navipenda. Basi
Bila shaka wewe ni Peperinho. Oh, hii ni hospitali yako, si ndio? Basi bila kupoteza wakati, mimi na ndugu yangu afande ni maafande kutoka kanda ya kati, na tunakutuhumu au unatuhumiwa wewe kwamba hospitali yako watu na wanafunzi wanapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Uko chini ya ulinzi kuanzia sasa.
hapana, sio kweli.
Uko chini ya ulinzi.
Nisikilizeni, nisikilizeni.
Uko chini ya ulinzi. Tulia.
Haya masuala yanazungumzika.
Hapana, ishia hapo. Afande Robotonyo, ingia ndani kakague. Kuna nini?
Sawa afande.
Tulia.
Hebu achia. Unataka kunibaka? Nakuuliza, unataka kunibaka? Wewe.
Wai bichwe interview kapunje yo basi lounge. Aichi kapunje.
Kwanza bora tumekutana hapa ndugu yangu, kwa sababu huu mguu unauona nilikuwa ninakuja nyumbani kwako.
Bora tumekutana Kapunje, mwenyewe mguu ulikuwa kuja kwako.
Bwana kaka, mimi kule nimeshaharibu. Kuna binti alikuja pale ofisini kwa ajili ya kuja kutolewa mimba. Baada ya kumtoa ile mimba alipoteza damu nyingi sana ambazo zilimpelekea akapoteza maisha. Na polisi wamekuja mpaka sasa hivi ninavyokuambia, bosi wangu tayari ameshachukuliwa.
What? Kapunje umeua? Akujadeki hujavaa shetani huyu. Wewe Kapunje, wewe hubadiliki. Shetani mwenyewe kabadilika akatoka kwenye malaika kawa shetani. Ah, Kapunje hauko makini na kazi yako. Basi sawa, mwenyewe hivi unavyoniona mimi Kapunje, kwa jamaa bwana, nimpiga madananda nikampiga viswahili asolo nyingi swahili mikakako. Jamaa katoa hela bwana. Laki hiyo 150,000 hiyo baba. Asiwe jamaa nikimwangalia ule mwili. Yule jamaa alikuwa mbavu. Hasa akafikiria huyu jamaa na hiyo mbavu yake akija na mafuta. Mimi mwenyewe nimejitunza miaka 50 kasoro hapo nimeyatunza malinda Kipunje. Hasa yule jamaa atanifanya vitu vibaya, ndio maana amekimbia.
Sasa kwa hiyo hapo brother, unasema tunafanya nini sasa hapo?
Ah, Kapunje, ija kushauri hapo mjo, mimi sina akili zingi. Ile hela yule jamaa niliyomtapeli ninayo hapa. Hasa hapa mimi ninaona Kapunje tukapange chumba acha miezi hiyo 4. Sasa hiyo 100,000 kama kodi miezi 4 25 25 hapo nahisi tabaki ya chai. Tutakuwa tunapika itatusaidia matumizi mengine akapunje wangu eh?
Sasa mimi nadhani hilo kaka halina kipingamizi, maana naona mimi limekaa sawa. Nilikuwa na mpango wa kwenda Zanzibar kwa ndugu yangu Maktubi Hassani, ila imekuwa heri sana nilivyokutana na wewe kaka yangu. Mimi nadhani tuongozane kwa pamoja sasa.
Mimi hapa Kapunje nitaka mpite kwa huyu mama nani huyu? Mama Gutaliamva, mama na. Walida kefu akansuke. Kwa nataka akansuke mbili kichwa au twende kilioni. Ila ninavyoona twende kwanza kwa wewe semaje Kipunje?
CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. Ah, unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma.
Za saizi ndugu yangu.
Ah, salama ndugu yangu.
Kwema?
Ah, sio kwema. Kikweli binadamu ni wabaya sana. Maana unaweza kumwamini mtu alafu yeye akashindwa kuonyesha uaminifu.
Sasa ulikuwa hujui kama binadamu wabaya? Binadamu wabaya ndio maana hawaliwi ndugu yangu. Haya, tatizo ni nini tena?
Kuna mtu nilimpatia pesa kwa ajili ya mimi kwenda kufanya kazi. Lakini nimefika pale kazini nikakuta ofisi imefungwa. Ndipo nilipoamua kurudi nyumbani kwake. Lakini baada ya kufika nyumbani kwake, kwa ripoti nilizozipata kuwa jamaa ameshahama. Sasa hicho ndo kinanifanya mimi niwe katika hali hii ndugu yangu.
Kwanza nikupe pole. Na ulivyokaa hapa, huoni kama unajianika? Yaani sawa sawa na nguo iliyofuliwa asubuhi, jioni inasubiriwa kuvaliwa. Usijizalilishe wewe mwanamume mwenzangu. Unakaa wapi maeneo haya?
Mimi nakaa mtaa wa pili pale mbele.
Basi mimi naomba nikusaidie kitu kimoja ndugu yangu. Nikufikishe kwako na usipende kujianikanika. Hivi kila mtu akipita na kuangalia na kushusha samani. We mtoto wa kiume bwana. Wanaume kwa wanaume tumeumbwa tusaidiane. Naomba nikupeleke basi kwako ndugu yangu.
Ah, basi sawa ndugu yangu. Nashukuru sana kwa msaada wako ulioonyesha. Tunaweza kwenda.
CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh. CHACHANDU oh, CHACHANDU eh.
Arafati mume wangu jamani. Mbona unalala chini sasa?
Mama, niache nipumue mtoto mwanamke mwenzio eh? Niache ni relax kidogo, nipoze ndonga hii.
Kumbuka mimi na wewe ni mke na mume. Hiyo tabia ya kunilalia chini imeanza lini?
Nisikize kwa makini. Usije ukanipima imani. Sawa? Mimi sio malaika wewe.
Unaelewa? Mimi niko nusu kwa nusu, niko half. Yanga anapatikana, Simba anapatikana, Tigo inapatikana, Voda inasoma kwa mbali, Airtel mnala kwa mbali. Sawa? Niache nilale. Sina uvumilivu huo. Kwa hiyo hapa palipofikia, naomba japo kidogo nipunzishe kichwa changu. Ushanichanganya. Mke wangu kaondoka kwa sababu yako wewe hapa. Sawa? Umenipa lawama mzigo na matatizo yangu mkuja kuniongeza matatizo. Mama, usiku usipige kelele. Kuna watu wanapita. Yaani hao saizi wanachomoka, wamechomoka wanaitwa waza wamechomoko. Sawa?
Sawa mume wangu Arafati, lakini kumbuka huu ni usiku baba, na usiku una mambo mengi. Usiku una baridi, una vitu kibao ndani yake. Kwa hiyo sio sawa mimi mkeo niache kitandani wewe ulale hapo chini jamani. Hem, njoo bwana mume wangu.
Mama, tulia. Kaa silencer. Tulia, tulizana. Nitakuchinjia sasa hivi. Nitakupiga vibao. Niache mimi mwenyewe hapa na ndoto yangu nataka niote. Na ndoto yangu nataka nimote mke wangu saa hizi kwa maeneo gani? Huo nataka kunivuruga. Pumzika mama, mambo haya kwa mtana mume nini kesho.
Ila sawa, mimi upo ndani si kitu. Lala tu baba kama umeamua.
Da. Hii sasa shakuwa noma hii. Kienda kupita mtaani hapa. Mwizi mwizi, si unajua. Oh, dogo mtukutu, dogo mtukutu. Sasa kwa zesheni. Atakuwa nitafute chimbo nijifungie. Na huyo brother naye kaniga mteni wake ile, nimpelekee mzigo. Sasa sijui inakuwaje. Sema sio swala, sina hapa mkononi. Nizunguke nao nikikutana naye na mkinda. Nisiwe mambo mengi, sio kati ana mwizi bure, afu tukaisha watoto wengine.
Hivi Arafati, unanichukuliaje lakini mume wangu eh? Unanichukuliaje? Haya mambo tunayofanyiana humu ndani sasa hivi tayari yashanishinda baby. Yaani tayari yashanifika hapa. Kila siku yani tunatengana, unalala chini mimi nalala juu, unalala chini mimi nalala juu. Nishachoka. Nataka haki yangu ya ndoa mimi kama mkeo. Kumbuka mimi naye tumefunga ndoa baby.
Wewe nisamehe tu. Ngoja nipambane pambane tuna hali yangu hii. Imradi kiniepuke chikombe cha dhambi basi.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi siwezi kunitimizia haki yangu ya ndoa. Basi nitaenda kwa wanaume wenzio watakaoweza kunitimizia haki yangu ya ndoa. Kwa sababu hakuna mwanaume anaweza kutongozwa na mwanamke akamkataa. Na maanisha hakuna mwanaume anayeweza kumkazia mwanamke katika tendo la ndoa akimuomba. Ila yupo mwanamke ambaye anatongozwa na mwanaume na akamkazia. Sasa basi, nimeshaongea nimemaliza. Kinachofuata tu sasa hivi ni vitendo. Wewe si utaki wewe, ngoja.
Yaani udu, yani
Wala hata usiwe na wasiwasi. Madhali nimekuona wewe bibie na wewe bwana mkubwa, basi hakuna shida. Haya ndugu yangu, mpaka dakika hii mimi na wewe bamba tu bamba. La kwako la kwako, la kwangu la kwangu. Lihifadhi moyoni mwako.
Unamjua yule?
huyu. Kwani wewe unamjua huyu?
Hapana, nashangaa tu anaropoka.
Huyu ni mke wa rafiki wa mume wangu, namaanisha Chumvinyingi.
Ah, kumbe yule bibie nishakutana naye kwenye viwanja fulani hivi hapo kati hapo. Kuna mjengo fulani una geti jeusi. Hasa namuonaga anatoka mule ndani kwa bwana mmoja yule mrefu mrefu mweupe. Sasa namuonaga anatoka mule ndani akiwa sijua mwendo wa CHACHANDU mampenzi. Mbona sasa hivyo? Ila hawezi kuropoka baby, hawezi kuropoka maana kwa vile kawakuta jambo langu na mimi siwezi kuropoka. Hautaki kuuza African beauty.
Yule bwana mfupi achana alafu mzee, sio unajua angalia.
Alafu baby bwana, unavyomzungumzia mzako mfupi wewe mrefu. Niache huko.
Katoto.
Mungu ananipeleka maji marefu. Yaani ananipeleka katika kina na nimaliza kabisa. Na hana ubaya. Bwana, kwanza kule mama mkwe. Sikamwambia mwaje jioni. Huyo yake bwana rafiki yangu chumvi huyo. Mwache. Chumvi, shauri baba. Ah, sasa sikia. Mama, mimi mwenzako sio kama yani mkataji sana. Mimi nitaka cha udeli. Na ukitaka kujua kama mimi niko serious naye maisha yangu, kwa nyumba moja mimba moja bana wanya, bana uma, huyu ni nani? Bana wanya, bana uma, yani ndio nifungue shati nasikia joto. Sina roho hiyo bwana. Ah, mimi na roho ya paka. Unajua paka? Paka na roho 20. Eta kipigwa na baki na 18.
Nasemaje? Nakukumbuka. Sura yako naijua na hata ili koti nalikumbuka la jana. Sasa basi, nahitaji shilingi 10,000 yangu. Na kama sio 10,000 unipatie vumbi nilipeleke nilipoagizwa. Bila ya hivyo ndugu yangu nang'oa shingo. Umeelewa?
Ah, bro. Samahani lakini bwana niachie.
Sasa ule wako ukimbie. Ukikimbia utakiona cha mtema kuni. Alikuwa binadamu au mbwa huyo aliyetema kuni utamjua hapo hapo.
Sawa, mimi siwezi kukimbia. Na hujanifananisha, ni mimi mwenyewe. Tumekutana jana. Lakini bro, usinikingie hivyo, siwezi kukimbia bro, amini.
Ndio nakwambia kimbia nikunyoshe. Mimi nakunyosha makofi leo, nakukimbiza mpaka kwa mama yako.
Sawa. Nilienda kuchukulia mazingira. Sasa kwenda kuchukulia kuna mtu nilimkwida yani, nilimlia mbaya. Dakika mwisho ile akaniona, si unajua. Ila micholesho yote hizi nguo.
Kwa hiyo wewe kumbe mwizi kweli. Kwa sababu jana pale ukapita pale kama kishada, nasikia mwizi huyo akapita miang, nikasema huyu. Ah, ngoja na mimi nimuunganishie. Nilivyokuunganishia nashangaa kule mbele sijui umekata wapi sijui, nikasema huyu mtoto jamani anaruka mitaro, anaruka viunzi, uko vizuri. Lakini nahitaji pesa, sitaki maelezo.
Bro, mazingira ninayo. Nilienda kuchukulia kweli. Baada ya siku hapo nikamwa nigaili kurudi tena huku. Sema leo nikamwa nizunguke nacho kidude nikupatie kidude chako.
Ah, kwa hiyo una mkongo hapo. Sawa, nipe vumbi langu, alafu nipe na chenji yangu 5,000.
Kidude 10,000.
Kidude 10,000 vipi wewe usifanye na 5,000 wewe?
Chachandu chachandue, chachandu chachandue. Ah, unakosa haya, una hata hofu ya Mungu, unafanya ubaya bila huruma. Usaliti kila siku yamekuwa ndo maisha, hasa tunawasaliti ni ndugu wa maisha. Anasema mwisho wa ubaya aibu, na malipo hapa, na malipo hapa. Chachandu chachandue, chachandu chachandue, chachandu